Roho Mtakatifu, utuvumie. Roho Mtakatifu, twakuita, uje.
Jina lako Mungu lihimidiwe, sababu ni Bwana uliye hai. Jina lako Mungu liinuliwe katikati yetu. Jina lako Mungu liinuliwe ndani yetu. Ee Mungu uliye hai, tawala Bwana, ingia sasa kwa kila mmoja wetu. Ee Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo tunafukuza kila kikwazo, kila hila juu yetu, bali Bwana ukaingie sasa katikati yetu. Ee Mtakatifu, kama siku ya Pentekoste, Bwana hata leo kila mmoja wetu Bwana ukawe mlango wa Mtakatifu. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu mwenye nguvu, Bwana uliye hai. Asante Bwana katikati yetu. Asante Bwana, maana ni Mungu uliye hai, maana ni Bwana usiyeshindwa. Ee Mungu, asante Bwana, uhimidiwe Mungu, maana ni Bwana wa majeshi, ni mfalme wa wafalme. Jina lako lihimidiwe Bwana, maana wewe unaweza yote. Jina lako lihimidiwe Bwana, wewe ni mweza wa yote. Ee Mungu, asante, asante Bwana, maana ni Bwana ambaye hakika njia zako ni za ajabu. Wewe ni Mungu wa ajabu. Ndani yetu Bwana ukatawale sasa, ndani yetu Bwana ukatawale sasa, viwanja hivi, maeneo haya Bwana ukatawale, Bwana ukajae kila kona Bwana, nguvu zako za ajabu zikatufunike wote, maana ni Mungu uliye hai katika Kristo aliye Bwana wetu. Amen. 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 Mungu wetu mtakatifu uliye mwema, asante Bwana kwa sababu hakika uko tayari kwa ajili ya kila mmoja wetu wakati wote. Na wakati huu Mungu tuko mbele zako sasa, sababu tunataka kupata neno lako maalum kwa ajili yetu, kwa ajili ya kila mmoja wetu, Mungu uliye hai. Jina lako litukuzwe kwa sababu ni Bwana uliye hai. Mtumishi wako Mungu ameandaa neno kwa ajili yetu, naye Mungu tutakuomba kwa ndani yake, ukasema mwenyewe katikati yetu. Ukatusaidie Bwana kuelewa, kupokea na kuwa wasikivu. Maana ni Mungu wetu mwenye nguvu. Tunafukuza kila kelele nyingine, kila udhaifu mwingine, ukashindwe kwa jina la Yesu. Bali Bwana Roho peke yako akatawale katikati yetu. Uhimidiwe Bwana kwa sababu ni Mungu ambaye unanena nasi wakati huu. Katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. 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 Muda huu ni muda wa neno la Mungu kwa ajili ya mahubiri. Ningependa kusisitiza tu kwamba muda huu ni wa kutulia sana. Sio muda wa kutoka toka nje kupokea simu, sio kwenda wapi, kuongea ongea kwenye viti. Sio muda huu. Muda huu ni wa kusikiliza kwa makini. Mungu ana haja na wewe. Mungu amekuandalia neno jema sana kwa ajili yako. Muda huu tulia, kwa sababu Mungu ana haja na wewe. Na mhudumu wetu ni Askofu Usela atakuwa nasi. Karibu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Heri ya Pentekoste. Naona inakuwa ni nzito eh? Maana tumeshazoea heri ya Krismasi, si ndivyo? Heri ya Pasaka, lakini pia ni heri ya Pentekosti. Haleluya! Kama mzee alivyosema, ni kweli. Jana tulipokuwa kwenye kikao nikasema kuwa kuna kitu ambacho kanisa la Pentekoste limepoteza, si ndivyo? Ni kukumbuka siku ya Pentekoste, si ndivyo? Unakuta siku ya Krismasi watu wanajiandaa kweli kweli, hata kwa pilau, hata kwa kuchinja wanyama. Alafu ukija pia wakati wa Pasaka watu wanajiandaa kweli kweli, lakini siku ya Pentecost, Mungu atusaidie sana, si ndivyo? Mungu atusaidie. Na shida ambayo ninayoiona, nafikiri baada ya miaka michache Hata hiyo Pentekoste hatutaijua tusipoangalia. Nilipoangalia mvuto ule wa Roho Mtakatifu, viwango vya Roho Mtakatifu ndani ya makanisa yetu ya kiroho, sio Pentekoste tu, makanisa yote ya Kipentekoste, ule mvuto wa kujua Roho Mtakatifu ni nini inabaki kwenye theolojia, inabaki kwenye theolojia. Na katika makanisa mengi sana, kanisa la Baptisti ni kanisa ambalo limechimba kanisa linaeleweka. Bwana Yesu atuhurumie sana. Pentecost ni sikukuu maalum ambayo iliyoanzisha kanisa hai hapa duniani, na ni sikukuu ambayo imekuwa ikifanyika hata kabla ya kuzaliwa Bwana Yesu. Wayahudi walikuwa na sikukuu kadhaa nyingi sana, lakini katika sikukuu zile kulikuwa na sikukuu tatu ambazo zilikuwa ni muhimu sana kwao. Moja ilikuwa ni Pasaka, nyingine ilikuwa ni sikukuu ya majuma 7 baada ya Pasaka. Sehemu nyingine wanasema kuwa ilikuwa ni ya miganda, ya kukusanya miganda, kusherehekea tokea mganda ule wa kwanza ulipokatwa, wakahesabu majuma 7, wakawa na sherehe kubwa. Lakini pia sikukuu nyingine ya tatu ni sikukuu ya vibanda. Hizi Wayahudi kwa dini yao mpaka leo hizo sikukuu tatu kwao ni muhimu sana. Na siku ya vibanda ilikuwa ni wanatoka katika majumba yao wanahamia kwenye matenti. Hivi sasa wanafanya kama matenti. Na ukichukua mfano wenzetu hawa wa Sabato, sikukuu hizi tatu ndizo hasa wanazozitambua. Hawatambui Christmas. Mungu atusaidie sana. Nitaka kuonyesha picha hiyo ya kuwa kanisa la leo tulipo sasa, tusipoangalia Roho Mtakatifu atakuwa pembeni. Hebu tutoke hapo, nitaka niwakumbushe tu hilo ya kuwa tunahitaji kutambua. Haleluya. Hebu tuanzie pale pale katika jinsi gani Wayahudi walivyosherehekea sikukuu hiyo hii ya Pentecost.
Hebu mmoja asome mambo ya Walawi pale. Hebu anzia mstari wa 15. Mambo ya Walawi 23 kuanzia mstari wa 15 mpaka 21 pale. Aliyepata atusomee.
Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari wa 15, Biblia inasema, nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato, tangu siku hiyo mliouleta mganda wa sadaka ya kutikiswa, zitatimia Sabato 7. Hata siku ya pili ya hiyo Sabato ya 7 mtahesabu siku 50, nanyi mtasongezea Bwana sadaka ya unga mpya. Mtatoa katika makao yenu mikate miwili ya kutikiswa, itakuwa ya sehemu za 12 za efa. Itakuwa ya unga mwembamba, itaokwa na chachu, iwe malimbuko kwa Bwana. Nanyi pamoja na hiyo mikate mtasongeza wanakondoo 7 walio wakamilifu wa mwaka wa kwanza, na ng'ombe mume mmoja na kondoo waume wawili, watakuwa sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana, pamoja na sadaka yao ya unga na sadaka zao za kinywaji, sadaka ya harufu ya kupendeza iliyosongezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Nanyi mtasongeza mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi, na wanakondoo wawili waume wa mwaka wa kwanza kuwa dhabihu ya sadaka za amani. Kisha kuhani atawatikisa pamoja na hiyo mikate ya malimbuko kuwa sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana, pamoja na wale wanakondoo wawili watakuwa watakatifu kwa Bwana, wawe wa huyo kuhani. Nanyi mtapiga mbiu siku hiyo hiyo, kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Ni amri ya milele katika makao yenu yote, katika vizazi vyenu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jinsi ambavyo walivyosherehekea. Amen. Walihesabu majuma 7, wakawa na kusanyiko kubwa takatifu mbele za Bwana. Haleluya. Na hii ilianza baada ya Pasaka, wakahesabu majuma hayo 7. Na imetafsiriwa pia hayo majuma 7, siku ni siku ngapi? 50. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Na tunapokwenda kujifunza habari za Pentecost, mwanzo wa Pentecost ambapo Roho Mtakatifu alishuka, tunahesabu majuma 7 tokea tulipomaliza nini? Sikukuu ya nini? Ya Pasaka. Kwa hiyo leo ukipiga mahesabu utakuta tunaangukia katika juma la 7 tokea tulipokuwa na sherehe ya nini? Ya Pasaka. Ukisoma pale katika Kumbukumbu la Torati pale utaona kuwa ilikuwa walipoanza, huenda tusome pale pia. Hebu Kumbukumbu la Torati 16. Kumbukumbu la Torati 16. Hebu soma mistari michache pale ya kuanzia mstari wa 9 Mpaka 12.
Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 9 mpaka 12 inasema, jihesabie majuma 7 tangu wakati uanzao kutia mundu katika mmea, utaanza kuhesabu majuma 7. Nawe sikukuu ya majuma umfanyie Bwana Mungu wako kwa kutoa sadaka ya hiari ya mkono wako utakayotoa kwa kadiri akubarikivyo Bwana Mungu wako. Nawe utafurahi mbele ya Bwana Mungu wako, wewe na mwana wako na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi aliye ndani ya malango yako na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe walio katikati yako, katika mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake. Nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa huko Misri, tena zishike amri hizi kwa kuzifanya. Amen.
Amen. Jihesabie majuma 7, si ndivyo? Tangu wakati uanzao kukata nini? Kutia mundu katika mmea. Jihesabie majuma tangu wakati mazao yalipoanza kukatwa. Na huu ulikuwa ni unabii juu ya Pentecost, ya kuwa Kristo kama mzao wa kwanza atakapokuwa amekatwa, amemaliza kazi yake ya kukomboa, hesabu majuma hayo 7 na itakuwa ni sherehe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapotaka kwenda kukumbushana juu ya Pentecost, tunahitaji kuangalia historia jinsi Agano la Kale jinsi walivyokuwa wakisherehekea. Na haya ilikuwa ni mafunuo au ilikuwa ni unabii kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Tunapokwenda sasa kuangalia juu ya habari za Roho Mtakatifu, tunaanza wakati ule Yesu alipokuwa anataka kumaliza kazi yake. Tunapoangalia Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza, katika sura ile ya kwanza tunaona jinsi ambavyo Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Tunaweza kusoma kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 11.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 11. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika, Teofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba
ambayo mliisikia habari zake kwangu.
Ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unaparudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima.
Inatosha. Inatosha pale 11. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika nyakati zake Yesu akakusanya wanafunzi wake. Tena ambaye akishaongozwa na Roho Mtakatifu. Yesu baada ya kufa akafufuka. Kwa hiyo alijidhihirisha kwa wanafunzi wake. Hapa anakuwa na tofauti kama alivyokuwa nao kabla. Mstari ule wa pili anaambia kuwa akiongozwa na Roho Mtakatifu akawaendea wanafunzi wake, akamwambia Yohana aliwabatiza katika maji, si ndivyo? Lakini nyinyi mtabatizwa katika nini? Si ndivyo? Na mstari ule wa 8 anaelekeza jinsi gani watakavyoweza kupata huyo Roho Mtakatifu. Tukirudia mstari ule wa 8 anasema lakini mtapokea nguvu. Kule juu amesema mtabatizwa kwa nini? Roho Mtakatifu. Lakini hapa mstari wa 8 anasema mtapokea nguvu. Haleluya. Si tena kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, anasema kwa mtapokea nguvu. Sio kama Yohana alivyobatiza kwenye maji pale, lakini zitakuwepo nguvu ambazo zitawajia. Haleluya. Kutoka juu. Anasema baada ya nguvu hizo kuja ndipo mtakuwa mashahidi. Lakini kabla ya hapo msitoke. Sisi tunaelewana hapo? Nikisimama hapa hapa tu tujiulize, katika huduma zetu za kiroho tumesubiri tukajazwa na nguvu au tunazifanya kiholela? Katika maisha yetu ya wokovu tumesubiri tujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu au tunafanya kikawaida? Ndio sababu nikasema kadri tunavyokwenda tutaingia kwenye elimu ya dini.
Nje ya msingi wa Biblia. Naposema theolojia, sisemi kuwa theolojia ni mbaya. Theolojia ni nzuri sana. Inanielekeza yale yaliyokuwepo na yale yaliyopo na yale yatakayokuwepo. Ndio kazi ya theolojia. Na ili niweze kuyafanyia kazi, inabidi ningoje hiyo nguvu itakayoniongoza katika mambo hayo. Kutambua wakati uliopita neno la Mungu lilisema nini, na leo linataka nifanye nini, na matokeo yake kesho yatakuwa namna gani. Hawa wanafunzi wakaelezwa ili muwe mashahidi. Tukirudi huko nyuma katika Mathayo sura ile ya mwisho, anaambia enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Lakini hapa anaambia kwa msitoke. Pamoja na kuwa niliwaagiza, lakini leo ninawapa mwongozo ya kuwa kabla hamjaenda lazima msubiri nguvu. Nashukuru Mungu, wainjilisti wametangaza wiki ijayo, si ndio? Hebu somo hili mlishike kabla hamjatoka, si ndivyo? Mkishe kuwa mmepokea nguvu. Haleluya, haleluya. Na nguvu hizo hazipatikani kwa mawazo yetu, hazipatikani kwa nguvu zetu, hazipatikani kwa elimu yetu, hazipatikani kwa ujanja wetu, haupatikani kwa ajili ya elimu yetu. Hakuna. Ni kusubiri upate nguvu toka juu. Wanafunzi hawa, kasoma mstari wa 12 pale, baada ya Yesu kuinuliwa, kuondoka, kuwaacha wote, wakakimbilia Yerusalemu, wakapanda gorofani, wakasubiri hizo nguvu ni nguvu za namna gani? Haleluya! Hizo nguvu ni za namna gani? Yeye ametangulia tutabatizwa, lakini hapa anasema kuwa tutapokea nguvu. Basi hebu tukaangalie huko. Tunaposoma sura ile ya pili, baada ya kutii sauti ya Mungu ya kuwa Bwana wetu ametueleza kuwa twende tukasubiri hizo nguvu. Haleluya. Aha. Nguvu hizo kupatikana kuna kutii. Kuna kutii. Hakuna ujeuri. Ili upate nguvu kutoka juu hakuna ujeuri. Hakuna ujanja. Hakuna kufundishwa. Huwa nashangaa mtu anasema unataka kujaza Roho Mtakatifu? Sema hivi. Wewe wale wanafunzi pale 120 pale walifundishwa na nani? Wasema Alikuwepo? Alikuwepo?
Imebaki ni ubabaishaji wa Injili. Walisikia neno, wakalifanyia kazi, wakatii. Lakini pamoja na kutii, wakawa na shauku ya kuona hizo nguvu zinakuja namna gani. Kwa sembe atatuletea sembe kama, au ataleta ile mana kutoka kushusha tena mana. Maana wana wa Israeli, babu zetu walipokuwa jangwani kule, Mungu aliwashushia mana, wakapata nguvu, wakaanza kutembea tena jangwani, hawakuzimia moto. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Wakasubiri hizo nguvu watazipata namna gani? Wakatulia pale. Baada ya siku 50 zilipotimia, hebu soma mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 4. Matendo ya Mitume 2.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4 inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Amen.
Amen. Haleluya. Haleluya kanisa. Hii ndio Pentecost. Si ndio? Walipoamua kwa pamoja, wakawa na nia moja, wakasema kuwa twende huko gorofani, maana tukitawanyika hapa wataanza kutusota vidole, kwa sababu tuliyekuwa tunamwamini ameondoka. Sasa tutafanya nini? Afadhali tutulie kule. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuondoka kwao walifadhaishwa, kama tunavyosoma katika Yohana 14. Hebu tusome pale. Yohana sura ile ya 14. Kuanzia mstari ule wa 15. Tunaweza kuanzia tu hapo mpaka 18.
Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa
15 mpaka 18.
inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hawezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Amen.
Amen. Ukisoma sura hiyo mstari wa kwanza anaomba msifadhaike. Hebu usome pale.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Amen. Haleluya. Hao wanafunzi wakatambua kuwa amekwisha tueleza tusifadhaike, na akawa ameahidi kuwa atatuletea msaidizi mwingine badala yake. Haleluya. Badala yake atatuletea msaidizi mwingine. Sasa wanakuja kuyachanganya haya katika Matendo hii ya Mitume tuliyosoma. Sura ya kwanza mwanzo anasema kuwa kama Nimewabatiza kwa maji, lakini nyinyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Lakini baadaye anasema kwa mtapokea nguvu. Mungu atusaidie sana. Sasa hayo wakayachukua, wakaona kuwa hebu twende tukaangalie hali inakuwaje. Na ndio sababu sura hii ya pili mstari ile 4 ya kwanza walipokuwa pamoja, tunaona jinsi gani hizo nguvu zilivyowajia. Amen. Hebu soma mstari wa 3. Katokea. Msomaji, hebu twende pamoja. Hebu soma.
Mstari wa 3, kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Amen. Kwanza mstari wa pili, hebu tuanze kwenye mstari ule wa pili kwanza kabla ya wa 3.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amen. Pale kuna mambo matatu yanatajwa. Upepo, si ndivyo? Ukaja kwa kasi kutoka wapi? Juu. Na huo ulikuja si upepo wa kawaida. Leo tunaweza tukasema kwa ilikuwa ni nini? Tsunami. Si ndivyo? Maana tsunami ndio upepo mkali kuliko kimbunga. Yawezekana wanafikiri waliingiwa na hofu kubwa. Kama leo tushitukie tu ghafla, tunaona kuwa upepo unavuma kabisa, nafikiri wengine tutakimbia. Tutaanza kuangalia mabati yatang'oka ili kujisalimisha tutoke nje. Mungu atusaidie sana. Hali hiyo kwanza ilikuwa ni ya kuleta hofu juu ya maisha yao. Ni hali ambayo ingeliweza kuwafanya sasa, hapana, afadhali tukimbie hapa hapakaliki. Lakini baada ya ule upepo kupita, kukaja moto, ndimi za moto kwa kila mmoja mmoja ukakalia juu yao, kila mmoja. Hebu fikiria, kwa nini hizo ndimi za moto hazikuja zikasimama katikati yao? Kama jinsi Yohana alivyobatiza mtu mmoja mmoja, na Roho Mtakatifu anambatiza mtu mmoja mmoja kwa nafsi yake. Haleluya. Roho Mtakatifu anamjia kila mmoja kwa jinsi gani alivyo na utii na jinsi alivyojiandaa kupokea. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ili kupata nguvu za Roho Mtakatifu, kwa mistari hii tujue kuwa ni lazima mtu ajiandae mwenyewe binafsi. Ni lazima awe na shauku ya kupokea, na ndipo nguvu za Roho Mtakatifu zitakapomjia. Haleluya. Tunaweza tukajiuliza sasa, hao walifanya hivyo, kwetu tunafanyaje sasa? Si ndivyo? Ni kanuni.
Ile. Kwako yule ambaye hujajazwa na Roho Mtakatifu ni kanuni ile ile ambayo Yesu aliiagiza. Kwanza ni lazima umpokee Bwana na awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, aishi ndani mwako, kwa kuwa ameahidi. Sasa inabidi na wewe utulie, usubiri ahadi hiyo itakuja wakati gani, na ndipo utakapopata matokeo. Wengi wameweka akilini mwao ni mpaka huenda nifundishwe jinsi gani ya kusema. Kunena ni kama nilivyosema kuwa ni Roho Mtakatifu mwenyewe, kama jinsi ambavyo kila mmoja wakati ule walipokuwa kwenye chumba kile, kila mmoja moto ulishuka juu ya kila mmoja. Ndipo baada ya hapo ndipo walipoweza kupata nguvu za kutoka. Mungu atusaidie sana. Baada ya hapo ndipo wale wakina Petro ambao walikuwa wamekwisha kata tamaa ya kuwa haitawezekana tena kumuona Yesu, kuyaona matendo ya Yesu juu ya maisha yao. Petro yule aliyekuwa amemkana akapata nguvu. Haleluya. Akapata nguvu. Katika baada pale katikati kulikuwa na malumbano, ukianzia sura ile ya mstari ule wa 5 mpaka mstari ule wa 13, wale wasikia wanaambia hao wamelewa, wamechanganyikiwa, wamekosa kazi. Nazungumza sasa kwa kizazi chetu sasa, si ndivyo? Mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu anambia huyo amefilisika, huyo amekosa kazi ya kufanya. Hayo yalitokea baada ya wanafunzi kujazwa na Roho Mtakatifu, hayo waliyapata hayo. Lakini ukisoma mstari wa 14 pale na kushuka pale, unamkuta Petro anainuka, anasema wale alikuwa anaowaogopa. Baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, Petro na mitume wenzake wale na wale wafuasi wote 120 wakawa na nguvu za kulihubiri neno. Matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu ni lazima yaonekane katika vitendo. Aliyejazwa na Roho Mtakatifu anaongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio vitendo vya nini? Vya Roho Mtakatifu. Petro alipoanza kusema hapa, wale waliokuwa wanawashutumu wakafunga vinywa vyao, wakawa wasikivu sasa kusikiliza kwa makini, hawa watu wanasema nini? Akawakumbusha jinsi ya matendo walioyafanya, ambapo kabla ya hapo Petro na wanafunzi wenzake hawakuwa na ujasiri huo.
Ukienda katika mstari wa 37, hebu soma pale 37 mpaka 47 pale.
37 mpaka 47 inasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Amen. Haleluya. Matokeo ya Roho Mtakatifu. Wewe uliye na Roho Mtakatifu, matokeo yake unazo nguvu ya kumwambia mtu aache dhambi zake, aache matendo maovu. Tunaona Petro hapa alipowaambia wakajawa na hofu. Mstari wa 37 anasema walipoyasikia hayo wakachomwa, wakachomwa ndani ya mioyo. Sio ndio kuchoma, si ndio? Mioyo yao ikachomwa kama mtu amewapiga nini? Kisu, au amewachoma kisu, au wamechomwa na kitu chenye ncha kali, wakachomwa. Walipoyasikia maneno ya mtu wa Mungu aliyejawa na Roho Mtakatifu yanachoma wenye dhambi, hayamwachi salama, hayabembelezi. Leo tunabembeleza wenye dhambi, si ndio? Tunabembeleza, si ndio? Yamkini tunabembeleza kwa maneno ambayo hayatoki katika Roho Mtakatifu, lakini kama neno linatoka katika nguvu za Roho Mtakatifu, mwenye dhambi lazima limchome, halimwachi salama, lazima limchome. Inabaki sasa kazi yake yeye atafute suluhisho, lakini wewe uwe nao. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Na leo tunapokumbuka siku ya Pentecost, nina shauku ya kuwa Kijitonyama wote kama tulivyo tujazwe na Roho Mtakatifu, ili Katika utaratibu wa wokovu ya wachome, sio sheria. Mtu anapokuwa amechomwa na neno, yeye mwenyewe anajirekebisha. Tunaweza tukashughulikia tu nidhamu, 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 tukabaki hivyo, lakini tunahitaji tuandae nidhamu katika Roho Mtakatifu. Tuandae maadili kupitia neno la Roho Mtakatifu. Yeye mwenyewe atajiona kwa kumbe mimi nimevaa vibaya, si ndivyo? Aliye na Roho Mtakatifu atajiona mwenyewe, hataambiwa na mtu yeyote. Anayepiga kona hataambiwa na neno lolote. Kama neno la Roho Mtakatifu limemchoma yeye mwenyewe. Hawa watu, si ndivyo? Waliposikia neno kutoka nguvu za Roho Mtakatifu liliwachoma. Watu wangapi? Elfu ngapi? 3,000. Si ndivyo? Mungu atusaidie sana. Na neno linalochoma, si ndivyo? Ni lazima litafutwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Lazima litafutwe. Kwa nini? Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sio kutoka kichwani. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo niseme ya kuwa ili kanisa lijazwe na Roho Mtakatifu, lijawe na Roho Mtakatifu kila endapo leo, si hapa tu, kuanzia nyumbani. Ni lazima ujiweke katika mazingira ya upatanisho na Kristo. Lazima utii sauti ya Mungu inakuongoza namna gani. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajajazwa na Roho Mtakatifu, lazima ulisikie neno la Mungu, uliamini na ulipokee, mpokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haijalishi hata kabla hujabatizwa katika maji mengi. Roho Mtakatifu hapa Paulo anasema kuwa ni ahadi kwa vizazi na vizazi na vizazi na vizazi mpaka Kristo atakapo. Imani zingine wanasema kuwa ilikuwa ni wakati ule Roho Mtakatifu. Na hiyo katika makanisa yetu ya Pentekoste inatujia kuwa Roho Mtakatifu ilikuwa ni wakati ule. Sasa tunahitaji tukumbushane mapema ili tusije tukaangukia huko. Amen. Tusije tukaangukia huko. Dunia leo inapambana na nguvu za Roho Mtakatifu. Dunia inapambana na nguvu za nini? Za Roho Mtakatifu. Hazipambani na maisha, zinapambana na nguvu za Roho Mtakatifu juu ya watakatifu wa Mungu. Nimeona wengi walioanguka, walikuwa na nguvu za ajabu za Roho Mtakatifu, walikuwa na uwezo wa ajabu wa Roho Mtakatifu. Kwa mazoea wakajikuta Roho Mtakatifu amemweka pembeni. Baada ya kuweka Roho Mtakatifu pembeni, wakaangukia ulimwengu. Nasi Kijitonyama tunaposherehekea Pentekoste, nimeona kwa tukumbushane maneno haya ya kuwa tunapaswa kurudi katika misingi ya Pentekoste. Kwa wale ambao wanajua miaka ya 60 huko, Ya 70, nikianzia tu ya miaka 50 huko, lakini nikianzia huko wachache ambao wanaweza kukumbuka hiyo miaka ya 50, huenda wataweza kuwa wawili watatu wanne, lakini tukianzia pale baada ya uhuru pale, si ndio? Kuja 60, 70, angalau hali ya Roho Mtakatifu ndani ya makanisa ya Pentekoste ulikuwa unakuta ni moto. Ulikuwa unakuta mhubiri anahubiri hata kabla hajamaliza katikati, hata hajamaliza sentence, unakuta kanisa lote linalipuka na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa wale waliokoka ni sawa. Leo iko wapi? Waimbaji walikuwa wakisimama wanaanza kuimba na kusifu na kuabudu, kanisa linalipuka. Leo iko wapi? Turudi kwenye msingi. Mungu atubariki. Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ambayo tumekumbuka jinsi ambavyo ulivyolikirimia kanisa lako, ukalianzisha katika misingi yako. Mungu ukatusaidie. Angalia katika kizazi hiki tulicho nacho sasa, tunahitaji kukuona wewe. Usituache Mungu. Wewe ni Mungu uliyemtoa mwanao, Bwana wa majeshi, akafa pa msalabani ili atukomboe, na alipomaliza kazi ulimtuma Roho wako Mtakatifu ili akae nasi atuongoze katika kweli. Baba, ukatusaidie tukayatafakari haya, tusikuache wewe, tusimwache Roho wako Mtakatifu anayetuongoza katika kweli yote. Baba, tunakushukuru kwa kutatenda, ni katika jina la Yesu, amen. Kabla sijakaa, kama kuna yeyote mwenye hitaji lolote afike hapa tuombe pamoja. Roho shuka tena, Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste. Roho shuka tena. Kama upo, muda wetu umekwenda. Roho shuka tena,
Imba roho
Roho shuka tena,
kama siku
kama
Siku ya Pentekoste, Roho shuka tena.
Kama upo ambaye pia una shauku, ni wewe ambaye unakuwa na shauku ya kupokea.
Siku ya
Wengine wamepokea kwa kupitia maombezi tu.
Roho shuka tena.
Kama upo pia, ni nafasi yako.
imba roho
Roho shuke tena.
Mtumishi wa Mungu.
imba roho
Na kama ni mdhaifu pia, ni nafasi hii pia.
Shuka tena.
kama siku
Kama siku ya Pentekoste,
Roho shuka tena.
kama siku.
kama siku ya
Pentekoste, Roho shuka tena.
Roho. Hebu mliyefika mahali hapa, fuatisheni maneno haya. Mungu Baba, niko mbele zako, unanijua, unajua maisha yangu, unajua kiu yangu, unajua Bwana, nimekukimbilia wewe juu ya haja yangu, hakuna mwingine bali ni wewe tu. Nimekukimbilia. Kama nimekukosa kwa njia yoyote ile, Naomba unisamehe. Ninajipatanisha nawe sasa, ninajipatanisha na wewe sasa. Ukanipe nguvu, ukanipe nguvu, ukanipe uweza, ukanipe mamlaka ya nguvu za Roho Mtakatifu, zikaingia ndani mwangu, zikaniongoze ili niweze kuwa chombo chako kwa ajili ya kazi yako. Ninakushukuru Baba kwa sababu umenisamehe, umeponya roho yangu, umeponya nafsi yangu, umeponya matendo yangu ambayo hayakuwa sawa sawa na mapenzi yako. Ninaomba sasa Roho wako Mtakatifu tokea sasa awe ndiye kiongozi wangu na awe ndiye mwalimu wangu, katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Watumishi wa Mungu tuwaombee. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tembea juu ya watu hawa, fanya jambo jipya katika watu hawa, katika jina lako takatifu. Jidhihirishe Bwana, thibitisha uweza wako, thibitisha nguvu zako, thibitisha matendo yako, yale yaliyo maovu kayaondoa. Bwana, unahitaji nguvu kama siku ile ya Pentekoste. Ninakushukuru Bwana, utakwenda kuwajalia neema hata wale walio wadhaifu wa kimwili, katika jina la Yesu wakapate afya. Hata wale walio na shida katika maisha yao, Bwana ukawafanikishe ili jina lako likatukuzwe. Na yakabidhi yote mikononi mwako, ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Sote tuseme amen. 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 Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ukaonekane juu ya binti huyu. Unajua kiu yake, ukamtendee akapate sawa na mapenzi yako. Amen. Mashemasi, msaidieni, mnaweza mkapeleka kule chumbani. Wainjilisti. Baba, ninakushukuru tena kwa yote ambayo umeyatenda. Tunajikabidhi mikononi mwako. Endelea kutufundisha, endelea kututunza, endelea kutupigania. Ni katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Ibada yetu inaendelea vizuri, naamini kwamba uwepo wa nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Kabla ya kumaliza kipindi chetu cha kwanza, karibu mchungaji, mwako neno la kuongea na mambo mengine.
Amen. Ujazo wa Roho Mtakatifu, mtu anaweza kanena mpaka jioni. Sio kashangaa kwamba huyu mbona anza kanena tukaja ndio kwenye gari ananena mpaka nyumbani. Huwa inatokea. Inategemea na mtu. Kwa hiyo sio jambo la ajabu kwamba mtu anaendelea kunena katika nani hiyo. Amen. Tangazo ambalo tuliweka hapa mwishoni ni kuhusu tangazo la ndoa itakayofungwa hapa kanisani. Lakini tunafahamu kwamba kijana wetu David Lazaro na Karen Juma Bukene walitangaza uchumba wao hapa. Sasa imefika muda wa kutangaza rasmi kwamba ndoa hii itafungwa tarehe 26 mwezi wa 6. Na lengo la kutangaza ni sheria ya serikali kwamba watu wote mjue, watu wote, yani kwa maana kwamba watu wote washirika wenzake na watu wote wengine, ndio tumeweka tangazo pale nje. Ni amri ya kisheria, ili kama kuna mwenye neno juu yao aweze kufika kwa msajili kumwambia bwana, hapa mimi nina neno hili na hili na hili na hili.
Kwa hiyo tutatangaza rasmi kwamba tarehe 26 mwezi wa 6 ndipo ambapo ndoa ya David Lazaro na Karen Bukene itakapofanyika hapa kanisani, na Mungu awabariki. Amen. Kuna wengine pengine hawamjui huyo David. David, naomba kama upo usimame. David. Amen. Na pia mtarajia wake yuko ATG Kinondoni, kumbe yupo kumbe. Yeah. Juma naamini nani David ni mshirika wetu hapa na msichana Karen ni mshirika wa kanisa TAG Kinondoni. Jambo la msingi pia tunapotangaza hivi ni kwamba tupate nafasi ya kuwaombea kwamba jambo hili lifanikiwe, lakini pia tuwakumbuke kama mko kwenye mchango usikose kuchangia, kwa sababu mambo hayo ni zamu zao. Leo ni zamu yao, basi tuwafanikishe lengo lao ambalo watafanya. Amen. Na tangazo hili pia kule kule Kinondoni nimeenda na hapa pia tunalo kwa ajili hiyo. Mungu awabariki sana. Amen. Na nafikiri tumefika mwisho wa ibada. Nitaomba Mzee Method tuahirishe ibada hii.
Basi tusimame tuweze kuahirisha ibada ya leo. Tuombe. Baba uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa neema na upendo wako na jinsi ambavyo unaendelea kutupigania katika maisha yetu. Tunalihimidi jina lako kwa sababu wewe ni mwema na ni mwenye mamlaka. Na pia tunakushukuru kwa kuwa umekuwa nasi tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tazama Baba, tunakurudishia sifa na utukufu, na tunakuomba Baba, tunapoelekea majumbani, neema yako na upendo wako vigaonekane. Bariki kila mmoja, Mtakatifu uliye juu mbinguni, na kwa utuepushie hila zote za mwovu Ibilisi, ajali mbalimbali ambazo zinaweza kusababishwa na mwovu Ibilisi, tunazikataa katika jina lako Yesu Kristo. Tazama, kesho ni Jumatatu, tunaanza wiki nyingine, Mtakatifu uliye juu mbinguni. Ni tarehe 6 mwezi huu wa 6. Baba, tunaomba ukapate kumbariki kila mmoja kwa kazi anayoifanya, Mtakatifu uliye juu mbinguni. Wafanyakazi unaofahamu Baba, kawabariki ukawalinde. Wakulima unaofahamu Baba uliye juu mbinguni, wabariki ukawalinde. Pia kuna wafanyabiashara ndogo ndogo Baba uliye juu mbinguni. Baba, kila mmoja kwa kazi anayoifanya, wakiwemo na wafugaji. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, na bila kuwasahau watumishi wako ambao kila wakati wamekuwa wakiifanya kazi yako, Mtakatifu uliye juu mbinguni. Wamefanya huduma hii, naendelea kuwalinda, naendelea kuwaongoza. Kuna hila zote za mwovu Ibilisi ambazo zinaweza zikapenya kutaka kuwavuruga na kutaka kuwaletea shida, katika jina lako Yesu Kristo tunakataa mipango yote ya mwovu Ibilisi. Tunaomba amani yako ikapate kutawala katika watu wako. Tunaomba amani yako ikapate kutawala ndani ya kanisa hili. Tunaomba Baba katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba tukiamini kwamba tuyafanya hayo yote katika wiki inayoanzia kesho. Tunaomba tukiamini hivyo, na tunaomba tuondokapo hapa amani yako na upendo wako vikaendelee kutawala. Tunaomba tukishukuru katika jina lako Yesu Kristo, jina lizidilo majina yote. Amen. Tuendee na amani ya Bwana.
Amen. Naamini kwamba kuna ibada ya